Yes, bana, soka la Uarabuni hususan pale Saudi Arabia limetawaliwa na majina ya wachezaji mashuhuri ambao wamecheza vizuri sana katika soka la ushindani kwa maana soka la kule barani Ulaya. Hapa nazungumzia nyota kama kina Cristiano Ronaldo Aveiro, kina N'Golo Kante, kina Neymar Junior dos Santos, anazungumzia kina Karim Benzema na nyota wengine ambao kimsingi wapo kwenye soka hili la pale nchini Saudi Arabia. Lakini ni kama haitoshi hivi kwa upande wa wamiliki wa vilabu kutoka pale Saudi Arabia, mara baada ya kusajili wachezaji wenye majina makubwa, hivi sasa lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba pia wanapata waamuzi wenye majina makubwa ama waamuzi kutoka kwenye ligi kubwa hususan ligi kuu ya pale nchini England. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Turn on notification ili uendelee kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu popote pale ambapo unatufuatilia bila shaka yoyote, na kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Tumeshuhudia wachezaji wengi sana wakielekea kwenye soka la Uarabuni na kilichofanya waelekee kule ni kiasi cha fedha mpunga ambao wanaopata kuelekea kwenye soka la Uarabuni. Mtu kama Cristiano Ronaldo analamba kiasi cha shilingi bilioni 10 na zaidi za Kitanzania kila wiki. Kwa hiyo ni mpunga mzito ambao unatolewa kule, ndio maana wachezaji wengi wamekuwa wakivutiwa kwenda kucheza soka kule Uarabuni. Sasa mara baada ya kutikisa kwenye vichwa hivyo vya habari kufuatia usajili wa wachezaji kutoka barani Ulaya, ligi kuu ya pale nchini Saudi Arabia sasa inatazamia kuajiri waamuzi kutoka barani humo, huku waamuzi kutoka ligi kuu ya England wakipewa kipaumbele zaidi kwenda kuwa waamuzi katika ligi hiyo ya pale Saudi Arabia. Sasa katika hatua za kuendeleza ligi kuu ya Saudi Arabia, waamuzi kutoka mataifa kama New Zealand, Paraguay na Argentina walitumika kwenye michezo maalum, lakini hata hivyo Saudi Pro League inalenga kutoa pia kandarasi ya msimu mzima zenye mshahara mnono kwa waamuzi kutoka barani Ulaya, yani msimu mzima wape nafasi pia ya mkataba wenye dili la maana kweli kweli. Kwa wastani mwamuzi wa kiwango cha juu kutoka ligi kuu ya England analipwa kati ya pauni 120,000 mpaka pauni 300,000 kwa mwaka kwa mujibu wa jarida la Daily Mail. Lakini ligi ya Saudi Arabia imedhamiria kutoa nyongeza kubwa ya mshahara yenye makato machache ya kodi ili kuwaleta waamuzi bora nchini humo wakitokea nchi mbalimbali za Ulaya ikiwemo nchi ya England. Mwezi Aprili mwamuzi kutoka ligi kuu ya Uingereza Michael Oliver alilipwa takribani pauni 300,000 kuamua mchezo kati ya Al-Hilal dhidi ya Al-Nassr ya Cristiano Ronaldo, akitajwa kuwa zaidi ya kiasi anachoingiza kwa kuchezesha mchezo mmoja tu wa ligi kuu ya pale nchini England. Lakini hofu imetanda. Hofu imetanda, imekuwa kubwa na hofu imekuwa juu zaidi ya ligi hiyo kubwa ya pale nchini England, ligi ya EPL, huenda itapoteza waamuzi wao bora, huku vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti kuwa huenda juhudi hizo zikapingwa vikali. Yaani kwamba ni kweli mlikuja kuchukua wachezaji wetu maarufu, tumekubali. Kina Sadio Mane wako huko, tumekubali. Kina Ronaldo wako huko, tumekubali pia. Kina Bob Firmino ameenda huko, kina N'Golo Kante tumekubali, lakini kwa waamuzi itakuwa ni kivumbi na jasho. Asante sana kwa kuwa na sisi ili VOT Media mara zote tumechangamka. Mimi ni Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Endelea kuwa na sisi. VOT Media ndio sehemu pekee ambayo unazipata hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.